Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, bado tuko katika markazi ya Aisha, na kama mlivyoona kwa live yangu ni kuwa tulikuwa katika hafla ya kuwazawadia wale wanafunzi ambao wamefaulu, na hapa nipo na Abu Luqman ambaye yeye namuona kuwa ameshiriki kwenye hafla hii na alikuwa mbele mbele. Labda utuambie yani mafungamano yako na markazi kama hii, na pia utuambie muasisi wa markazi hii umemjua kivipi?
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abu Luqman Sharif Nasuba Abdallah. Mimi ni mwalimu Mahadi Kisauni Alislami na ndiye msimamizi wa mitihani Mahadi Kisauni kwa sasa hivi. Mimi namjua Sheikh Siraji toka mwaka 2005 nikiwa ninasoma Mahad mpaka 2009 mwezi wa Disemba, Sheikh Siraji akiwa anatuaga, tayari mimi namjua kwa muda wa miaka 4 au 5 takriban. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, nimesoma kwake, nilimpenda na alhamdulillah katika mashekhe ambao nimesoma kwao sijaona shekhe ambaye amekuwa ni mnyenyekevu kwa ilmu, kwa wanafunzi kama Sheikh Siraji Rahmani Nadawi Al-Qadhi. Alikuwa anatuhudumia kana kwamba yeye ndiye anasoma kwetu. Mwanafunzi akiwa na tatizo kwa Sheikh Siraji, Sheikh Siraji anahesabu tatizo hilo ni kama lake. Sheikh Siraji ukimkosea yeye anakuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na ibara fupi, ukimkosea anakuambia ghafarallahu lak ya bunayya, ghafarallahu lak ya bunayya, samahaka Allah. Hiyo ndio ibara ya Sheikh Siraji. Kwa hiyo hivyo ndivyo namjua. Zaidi ya hapo ni kwamba ni amekuwa katika ilmu ambazo anazipenda zaidi ni ilmu ya sira, ilmu ya tarikh. Kwa Sheikh Siraj ilikuwa ni bahar ambayo la sahila lah, na ndio maana vitabu vikubwa ambavyo yeye ameandika ni vitabu vya tarikh, ikiwemo kitabu cha Al-Mustafa kinachozungumzia sira ya Mtume na kitabu cha Khulafa ar-Rashidin, sira ya makhalifa wanne, kisha khulasa ya tarikh ya Bani Umayya. Na inaonekana ilikuwa ni kama silsila ya historia, huenda hata historia ya zama zetu huenda angeiandika, lakini Allah amechagua wakati akamchukua. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na amnyanyue daraja kwa kila ilmu ambayo tunazidi kuisoma na kuifanyia kazi. La shaka ana thawabu katika fungu hilo.
Mbali na markazi hii ya Ummul Mu'minina Aisha, kuna markazi nyingine kuiasisi?
Alhamdulillah, Sheikh Siraji wakati ametoka Jamia al-Islamia Madina, moja kwa moja amefika Uganda. Huko Uganda amefungua markazi inaitwa Markazi Bilal. Na wakati anatoka Uganda kuja Kenya, tayari Markazi Bilal ina wanafunzi washaenda Jamia al-Islamia University ambao sasa hivi ni maprofesa, wengine hata wameshakufa. Akaja hapa akafanya kazi Maganya, Markazi Tauhid. Sheikh Siraji akafanya kazi Mahadi Kisauni, akawa ni mudiri Mahadi Kisauni. Sheikh Siraji akahusika kuwepo Majlis al-Maarif. Sheikh Siraji akahusika uwepo wa Markazi Aisha. Na ukitoka Majlis al-Maarif ukiwa unaenda Vipingo, kuna markazi ambayo inaitwa Markaz Sheikh Siraji Rahmani Nadawi ambayo imefunguliwa baada ya kufa kwake kwa miezi kama miwili, na alikuwa nia yake ahudhurie katika kufungua markazi hiyo. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali mema yake na kheri nyingi, visima, ikiwemo mmoja katika msikiti muhimu ni wafahamisha Waislamu, Masjid Yusuf opposite na Shimo la Tewa. Masjid Yusuf opposite na Shimo la Tewa ni msikiti ameujenga Sheikh Siraji, na akachagua jina la Masjid Yusuf kwa sababu umejengwa kwa sababu ya wafungwa, na tuna nabii wa Allah ambaye amefungwa jela. Akasema huu msikiti uitwe Masjid Yusuf kwa sababu kuna wengine pia wamefungwa bila hatia kama alivyofungwa Yusuf alayhi salam.
Barakallahu fik, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tukiangazia haya basi tuyaangazia kwa malengo ili tuweze kutukua yani kiigizo chema, na hapo twaona kuwa kuna viigizo vingi ambao kwamba twafaa tuviige kwa wale ambao ni wasomi, kwa wale ambao ni walimu wa madrasa, na kwa wale ambao ni watu wa kawaida. Kwa wale ambao kwamba ni wasomi wamesoma kama alivyosoma ndugu yetu Sirajur Rahman rahimahullah, ni kuwa yatakiwa waache athari nzuri tayyiba kama alivyoacha yeye, waache marakizi, waache misikiti, waache na walimu wa kawaida, basi wawe na yani uslubu wa kuwalelea yani wanafunzi kama vile alivyokuwa yeye. Ni jambo muhimu sana, maanake sisi tumezoea Ukiwa ni mwalimu kwa mwanafunzi, basi ni lazima uwe mkali, lazima uchape. Yani solution ya kwanza ya kumsuluhisha yule mtoto, kumtengeneza ni kikoto, lakini twaona kuwa yeye ametumia uslub wa kuwaombea Mungu wale wanaokosea. Kwa hivyo ni muhimu sana hili, na juzi tuliona kuna video ilikuwa ikisambaa, mwalimu amesimama mlangoni anawachapa watoto fimbo vibaya sana kwa sababu ya kuchelewa. Shukran, barakallahu fik.
Shukran Abu Shuraim.
Asante bwana, asante.
Shukran, Allah kubarik.
Amin, sote sote.
Kazi njema.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.